Yaani kwamba mgonjwa, yaani daktari yeye ambaye anamshughulikia mgonjwa, yule mgonjwa hayuko mahututi, yule mgonjwa hayuko mahututi, na muda wa swala umefika. Lau kwamba atamshughulikia huyu mgonjwa, muda wa swala utafanya nini? Utatoka. Na mgonjwa hayuko mahututi, kinachotekana kwamba yule mgonjwa amsubirishe ende akatekeleze swala, na yule mgonjwa naye vile vile anatakana afanye nini? Atekeleze swala. Yaani wote wawili hawa, mgonjwa na daktari wake, wote wawili wanatakana atekeleze swala. Mwambie bwana, wewe unaumwa, kachukue udhu. Kama anaweza kwenda kuchukua udhu, anaenda kuchukua udhu, anatia udhu, na mimi naenda kuswali. Kwa hiyo tukimaliza kuswali tutakuja kuendelea na nini? Na matibabu. Lakini sio kwamba wewe unasema wacha nimshughulikie mgonjwa huyu ambaye hayuko mahututi na anajiweza. Huyu anatakana mgonjwa mwenyewe aswali kwanza, muda wa swala umefika, na huyu daktari naye vile vile anatakana vile vile akatekeleza swala kwa wakati wake. Lakini ikiwa labda ana mahututi, yani ana wagonjwa ambao walikuwa mahututi na muda wa swala umefika, maanake akiondoka dakika chache tu anaweza akafanya nini? Labda inawezekana hali ikawa mbaya zaidi yani. Huyu yeye zile swala atazikusanya, anaruhusika kuzikusanya sababu yupo katika udhuru wa kukusanya zile swala. Anaweza akaichelewesha ile swala, akaenda akasema kwamba acha mimi nitaswali kama dhuhuri, labda akaja kuswali na alasiri pamoja. Umefahamu? Au akaenda mapema pale akasema kwa huu maututi huu wenzangu wapo hapa, wakapishana yani. Hao wengine wakabakia, wengine wakaenda kuswali. Akesha na wale ambao walirudi wakashika pale, na wengine akaenda kuswali, wakaswali alasiri, adhuhuri na alasiri pamoja. Kisha akaja kuendelea na ule umaututi ambao walikuwa upo nao, lakini watekeleze swala ndani ya wakati wake. Umefahamu? Sio kwamba wazembee. Na huu uzembe umeanza tangu kwa usekulani. Hawa madaktari, hawa walimu wanaonekana kwamba wanazembea katika muda wa swala, hawana ihtimamu na muda wa swala, ni kwa sababu wamezembea tangu huko usekulani walipokuwa wanasoma. Hawakuwa ni wenye kutilia umuhimu, kwa hiyo walipokuwa kubwa sasa na wao kwa yale wanaendeleza tu. Sasa ndio maana tukasema wamche Allah wote, yani madaktari na hawa walimu vile vile wanatakana wamche Allah, kwa maana waogope Allah na waweke mambo katika sehemu yake husika. Na haya hayatopatikana isipokuwa mtu imani yake itakapokuwa kubwa. Ile imani ile ndio inamuongoza mtu aweze kufanya yale matendo katika usawa wake. Na ikiwa imani ni dhaifu, ndiyo mtu inampeleka katika pahala ambapo kuto kutekeleza ile ibada katika usawa wake.